Adhina bimaana amara, ameamrisha Mwenyezi Mungu katika hiyo misikiti, anturfaa, kwanza inyanyuliwe, itukuzwe. Hapa tuende kidogo kidogo hivyo hivyo. Wameamrishwa watu ayutaabada Allahu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, au yutaabada lillah, kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Ameamrisha abudiwe Mwenyezi Mungu fi buyutin, katika majumba. Majumba haya nimesema tunafasiri moja kwa moja ni nini? Ni misikiti. Tena adhimatin, misikiti mikubwa, unaiona ilivyo, Mashaallah, semeni mashaallah. Misikiti mikubwa, wamwabudu Mwenyezi Mungu katika hiyo misikiti. Fadhila, mitukufu. Na misikiti hii hiya ahabu albiqa'i ilayhi, ndio viwanja vinavyopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunavyo viwanja vingi, tumejenga majumba yetu, lakini Mungu hayatambui. Lakini hivi ambavyo vimejengwa misikiti, Allahu Rabbu jalla jalla jalalu anavitambua. Kusema kama unasema hiya almasajidu, ameamrisha Mwenyezi Mungu an turfaa wa yudhkara fiha ismu, an turfaa, itukuzwe, inyanyuliwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe katika hiyo misikiti jina lake. Sasa utamuona huyu Muislamu yeye kwa kujidhihirisha imani yake kwa Rabbul Izza ni kuja kuswali, ndio uhakika kwamba nuru imeingia katika moyo wake, aje kuswali. Na katika kuswali pametajwa ayudhkara, patajwe fiha, katika hiyo misikiti, ismuhu, jina la Allah subhana. Lakini hili halikusudiwi jina. Hadhani majmuu ahkamul masajid, hivi viwili hivi vinavyotajwa anturfaa wa yudhkara fiha ismuhu, ndio pana tunatajiwa hukumu za misikiti. Misikiti yote inajua katika hali hii. Sasa inaingia fayadkhulu fi raf'iha, inaingia katika kusema kule kuitukuza, kuinyanyua, binauha, kuijenga. Pili, wakanasuha, kuifanyia usafi kwa kufagia, watandhifuha, na kuifanya iwe swafi kwa kuitia manukato. Msikiti usiachwe hovyo hovyo, ili kila anayekuja hapa awe ni mahala ambako atatekeleza ibada zake za swala kwa raha mustarehe kabisa, bila matatizo yoyote. Misikiti lazima ihifadhiwe, kuisafisha mina najasati, isafishwe na najsi, wal adha, isafishwe na uchafu, wasaunuha, na kuizuilia wasiingie misikitini, anil majanini, wenda wazimu, lazima ilindwe. Wasubiani alladhina, na walindwe watoto ambao la yatajawazuna anil najasati, la yataharrazuna, hawezi kujiepusha anil najasati, na najsi. Pia watoto hawa wasiletwe misikitini. Sio, inaeleweka? Mtoto hawezi kujiepusha na najsi, hajawa mumayiz, hajawa mpambanuzi, asiletwe msikitini. Majununi, mwenda wazimu, asiletwe msikitini, na akiingia mwenyewe atolewe. Wa anil kufar, pia vile vile makafiri wasiingie msikitini.
Wa antuswana, ihifadhiwe, anil lahwi, na upuuzi, fiha, ndani yake. Isiwe hapa msikiti ni mahala pa porojo, ani mna mambo yenu ya kidunia mnakuja kuzungumzia msikitini. Isiwe hivyo. Iwe msikiti ni mahala, ni kituo cha Kiislamu ambacho Waislamu watadhihirisha imani yao, na ndiyo markazi yao, ndiyo senta yao kwa mambo yao yote. Wanakutana, wanaswali, wakimaliza kuswali wanaulizana hali zao. Pia kitu kingine kinachokatazwa katika adabu ya msikiti, pasiwe na kunyanyua sauti. Hivyo basi, wayudhkara fiha ismu, patajwe katika msikiti jina la Mwenyezi Mungu. Hapa panaingia as-salatu kulluha, swala zote ndio zinaingia hapa. Fardhuha, swala zote za faradhi, wa nafluha, swala za sunna, wa qira'atul Qur'ani, kusoma Qur'ani kunaingia katika yanayofanywa msikitini, wa tasbihu, kumsabih Mwenyezi Mungu kwa kusema subhanallah ndio tasbih, wa tahlilu, kuleta la ilaha illa Allah. Tumeelewana hapo eh? Wa ghairuhu, na mengine, min anwa'i dhikri, katika aina za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa taallumu ilmi, msikiti lazima utumike watu kusoma, kujifundisha ilmu. Wa taalimuhu, pia vile vile, hapana, kusomesha ilmu, taallumu ilmi wa taalimu, hapana, wa taalimuhu, na kuifundisha, kusoma na kusomesha. Msikiti utumike kwa kazi hizo. Haya ni mambo ambayo hayahitaji maelezo marefu. Tunatajiwa kazi zinazotakiwa zifanyike tu msikitini, hakuna uhodari wowote hapo. Na kazi hizi zikifanyika ndio msikiti unaimarishwa, zikitofanyika hakuna maana. Umejengwa msikiti, watu waswali. Umeelewana eh? Umejengwa msikiti, watu wasome. Umejengwa msikiti, watu wasomeshe. Umejengwa msikiti, watu wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmudhakara, pia vile vile watu kufanya mutalaa. Mudhakara ni watu kufanya mutalaa, wamesoma mambo mbalimbali, sasa unataka kutwalii, kuyaangalia mambo yako yale vipi uyaweke vizuri, njoo msikitini, kaa utwalii. Walitikafu, msikiti ni mahala pa kukaa itikafu. Wa ghairu dhalika, na mengine, min alibadati, na zinginezo, min alibadati, katika ibada, allati tufalu, zinazofanywa, fil masajidi, katika misikiti. Ibada zingine hapa panachukua mambo ya huduma za kijamii. Msikiti hautosheki kwa kuswali peke yake, basi bali msikiti unaweza ukawa ni mahala ambako watu watapata huduma. Kwa hivyo, walihadha, kwa sababu hii, kanat imaratul masajidi, kumekuwa kuimarisha misikiti, ala qismaini, kumegawanyika katika hivyo vitu viwili. Kwanza, imaratu bunyani, ni kuimarisha majengo yenyewe, wasiyanati laha, na kuyafanya ulinzi, wa imaratun bidhikri ismillahi, na kuimarisha kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu, minasalati, katika swala, wa ghairiha, na vitu vingine ambavyo tumevitaja. Na hili la kuswali ndio tukufu zaidi kuliko hata mengine yote. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madaha ta'ala umaruha bil ibada, Amewasifu wale wenye kuimarisha misikiti kwa kufanya ibada. Faqala, akasema yusabbihu lahu, wanamtakasa Mwenyezi Mungu ikhlasan, kwa kumtakasia ibada, bilghuduwi, asubuhi, wal asal, na jioni. Hii ina ishara ikifika asubuhi watu wanakuja kuswali swala ya asubuhi, ikifika jioni watu wanaswali, kuna swala ya isha eti ya nini, na jioni tunaswali swala ngapi? Tuna alasri, sababu jioni inakuja baada ya zawalu shamsi. Zawalu shamsi ndio inaanza jioni, kwa hivyo adhuhuri imo, imeshatajwa aswali, alasri imo, maghribi imo, mpaka isha pia inaingia. Na vimetajwa hivi nyakati hizi mbili zimetajwa kwa sababu lisharafiha, ya utukufu wake, watayasuri sair, na wepesi pia wa kwenda mtu katika ibada. Asubuhi ni wakati mwepesi sana, wakati wa jioni pia ni wakati mwepesi, watu wamemaliza shughuli zao na nini. Asubuhi ndio kwanza mwili umeamka. Katika mambo yanayofanywa msikitini, wayadkhulu fi dhalika atasbihu, kumsabihi Mwenyezi Mungu kunaingia hapa, wa auraduhuma, nyiradi zinazofanyika inda subhi wal masaa, wakati wa asubuhi na jioni. Mtu akimaliza swala ya asubuhi anakaa kumtaja Mwenyezi Mungu, akimaliza swala ya alasri anakaa kumtaja Mwenyezi Mungu, au magharibi. Yote haya yanaingia. Na watu hawa namna Mwenyezi Mungu anawasifu, anavyowasifu, anawaambia sifa zao, la tulhihim tijaratun, hapana, nimekwenda mbele zaidi, yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Wanaofanya haya ni nani? Ni rijalun. Wanaofanya haya ni nani? Ni rijalun. Hii kuna baadhi wameihusu kwa waume, lakini rijal inawahusu watu sawa sawa, wao wanaume au wanawake, kwa sababu kuna rijalun kwa maana ya kazi zile wanazofanya, sifa. Rijalun, watu. Watu hawa kinachowafanya watekeleze haya na wanayofanya pamoja na kazi zao, lakini wao wametanguliza zaidi yale ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari wanayo imani. Imani ina nuru, nuru ile basi la tulhihim tijaratun, biashara zao wanapozifanya haziwashughulishi kila aina ya kuchuma. Kwanza wanatanguliza kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kuswali swala ya asubuhi, kisha wanamdhukuru Mwenyezi Mungu kwa auradi mbalimbali. Baada ya hapo wataingia katika shughuli kazi zao, watakwenda makazini, watakwenda katika biashara, watakwenda katika hili na lile, lakini hizo wanazoziendea la tulhihim tijaratun, haiwashughulishi wao biashara, wala bai'un, wala kuuza na kununua. Kimetajwa kitu maalum baada ya kutajwa kitu chenye kuenea. Tijara ilikuwa inatosha, sababu biashara ni kuuza na kununua, lakini panatajwa tena wala bai'un, wala kuuza na nini na kununua, yani kuuza ndio bai'un. Ni min babi atfi al-khasi ala al-ami tu, kuatifia kitu khas kwa kitu ambacho ni am.
Kwa sababu mara nyingi likathrati alishtighali bilbai'i, watu wapo wengi sana wamejiajiri katika fani hii ya biashara kuliko kazi zingine, kwa sababu kazi zingine maalumu mpaka usome ndio upate ajira, lakini hii ya biashara basi ni mtu kujiajiri tu. Hakuwashughulishi kitu gani? Ala dhikri, manake hakuwashughulishi kule kuuza na kununua. An dhikri llahi, kutoacha kumtaja Mwenyezi Mungu, pamoja na shughuli zao watazifanya, wakimaliza haraka, adhana ikiadhiniwa mtu yuko msikitini, yupo katika tasbihi, yupo katika tahlil, baada yake atarudi tena katika kazi zake, anaendelea na utaratibu wake huo. Kila kipindi kikifika, tumesema kuswali ni mara 5 kwa siku, lazima awepo msikitini. Kazi yao iqami salati ni kusimamisha swala kwa kutekeleza nguzo zake, kutekeleza sharti zake na kutekeleza suna za swala, suna za swala. Wa itai zakati, na kutoa zaka, nguzo ambayo mara nyingi sana hatuipi umuhimu wa juu. Mara nyingi tunazipa umuhimu nguzo ambazo hazihusu kipato, kwa sababu nguzo za Kiislamu zinagawanyika. Kuna nguzo za utekelezaji za vitendo tu, lakini kuna nguzo nyingine ni badania malia, unaitekeleza kimwili na nini na kwa mali, kama zaka. Zaka katika jambo rahisi katika Uislamu ni zaka. Zaka imekuwa ni rahisi mno, lakini utekelezaji wake ndio umekuwa, hamasa yake imekuwa ndogo. Watu wenyewe, mtu mmoja mmoja haoni kwamba ana jukumu, kwa sababu imetajiwa zaka ni ya matajiri, na ni kweli. Zaka kwanza ni mwili ufanye kazi. Mwili ukifanya kazi utapata kipato. Ukipata kipato ndio unatakiwa ufanye nini sasa? Utoe zaka. Kwa hivyo katika Uislamu kitu tunachohimizwa cha kwanza kwa kuwekewa zaka ni kwamba lazima tufanye kazi. Kazi hizi zinagawanyika. Kuna kazi katika mifugo, zaka itatoka katika mifugo, zaka itatoka katika mashamba, zaka itatoka katika madini. Tumeelewana vizuri eh? Zaka itatoka katika biashara. Basa kila sekta utaona ina mchango wa kutoa zaka. Zaka kwa Waislamu imekuwa ni jambo la khiari, jambo la mtu mmoja mmoja, kwa sababu hakuna msimamizi. Ni mtu mwenyewe kwa nuru ya Uislamu aliyopewa na hidaya alionayo ndio anatakiwa atoe nini? Zaka. Na utaiona nguzo ya zaka na swala hazijatenganishwa. Aqimu swala wa atu zaka, yuqimuna salata wa yu'tuna zaka. Ni hivi zinakwenda sambamba. Sasa tukiwa na nuru ya Uislamu, tukiwa na hidaya ya Rabbul Izza, lazima tutoe zaka. Rahisi kabisa. Nasema ni rahisi kwa sababu utatuona kwa wale waliozoea kutoa zaka, utawaona kwamba wana furaha kwanza kutoa mali yao, lakini hata wanapompa yule ambaye mwenye fungu lake wanaona raha. Yule mtu ambaye hajazoea kutoa zaka, yeye ni jambo gumu kwake, kwa sababu katika vitu vigumu ni kutoa kitu, ni kutoa pesa, kama ni pesa zake, kama ni mazao ya shambani amelima, baada ya kulima Kila kitu kafanya, amevuna, ndio anaambiwa sasa katika haya mazao ya shambani ni rubul ushri, 1 ya 10 tu basi, 1 ya 10. Ukivuna gunia 100 za mahindi unatakiwa utoe 1 ya 10 yake. Ni gunia ngapi? Na gunia 10. Sasa mtu anafikiri hivi, huyu hakulima, amekaa bure, mimi nimepata tabu, nimpe huyu? We toa, ni amri ya Allah yuki. Ndio sifa ya rijal, sio rijali katika yale mambo tu ya nyumbani. Wale wanaitwa baala, wale tulikuwa tunasomeshwa hapa, si ndio? Acha wale tu, lakini rijal katika Uislamu, rijalu walio na sifa hiyo, watu wema katika Uislamu ni wanaotoa zaka. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tutoe zaka. Wanasimamisha swala, wanatoa zaka, bali wamefanya kumtii Mwenyezi Mungu ndio upeo wa makusudio yao. Kwa sababu hiyo wameiogopa siku wanayoiendea, kwa sababu huko wanakokwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wameambiwa kulivyo, hawajafika lakini wameambiwa kulivyo. Kwa hivyo wao yakhafuna yauman, wanaogopa siku tataqallabu fihi alqulub, tataribu, itakuwa siku hiyo nyoyo zinatetemeka, wal absar, macho yanatetemeka, hayajui cha kufanya, min shiddati haulihi, kutokana na ugumu wa vitisho vyake, wa izajihi, na yale makemeo yake na utisho wake, au kutetemesha kwake, lilqulubi, nyoyo, wal abdani, kutetemesha kwake mili. Falidhalika khafu dhalika alyawma, kwa sababu hiyo wameiogopa siku hiyo. Walipoiogopa siku wanayoiendea, fasahula alaihim, imekuwa ni jambo jepesi sana kwao, alamalu, kufanya matendo. Kufanya matendo hakuwi kugumu tena, kwa sababu kuna kitu wanakiogopa mbele. Hapa katikati wanaambiwa wafanye ili wakalipwe mazuri, basi wanatekeleza. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili Mwenyezi Mungu akawalipe mazuri zaidi walioyafanya. Walmuradu bi ahsana ma amilu, mapendeleo ya kusema kwamba wakalipwe yaliyo mazuri zaidi katika uliofanywa, amalahumul hasana, ni yale matendo yao mazuri, asaliha, matendo yao mazuri yaliyo mema. Haya ndio ahsanu ma amilu, liannahum ya'maluna almubahati wa ghairiha, kwa sababu katika haya ya kuswali na mengine, yapo mengine wanayoyafanya ya mubaha yaliyo halali, kama mambo ya ndoa, hayo ni mubaha, mubahati. Tumeelewana vizuri? Na mambo mengine ya kula ni mubahati. Unaona? Kwa hivyo watalipwa kwa yale mazuri zaidi wanayoyafanya. Mazuri zaidi ni yapi? Ni haya yaliyoamrishwa, ni kusimamisha swala. Mazuri zaidi ni kutoa zaka. Mazuri zaidi ni namna hiyo, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiyafanya hayo, Mwenyezi Mungu liukaffira, atawafutia aswaa alladhi amilu, mabaya zaidi walioyafanya. Wao jukumu lao ni moja, wasimamishe yaliyo mazuri. Wakisimamisha yaliyo mazuri, yale yaliyo mabaya walioyafanya Mungu atawafutia. Au hampendi hayo? Na tufanyeni mazuri, tukifanya mazuri tutafutiwa haya mabaya. Liukaffira, kama anavyosema katika sehemu nyingine, liukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, ili Mwenyezi Mungu akawafutie yale mabaya zaidi walioyafanya, wayajziyahum, akawalipe ajrahum, malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa yaliyo mazuri zaidi waliokuwa wakiyafanya. Wayazidahum min fadli, na Mwenyezi Mungu akawazidishie wema wake, ziyadatan kathiratan, Hapa ni ziada nyingi kabisa, anil jazai almuqabili liamalihim, kuliko yale malipo ambayo yanalingana na matendo yao. Kuna malipo ya kulingana na swala, kuna malipo ya kulingana na zaka, lakini hapa Mwenyezi Mungu anaposema wayazidahum, atawazidishia min fadli, katika wema wake, ni mudhaafu lhasanati, ni kawili kawili ya mema. Sisi tunaelewana? Na kwa mfano mtu akiswali akalipwa ile swala yake, lakini muone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na matendo yoyote aliyoyafanya mja, amemwekea na hesabu yake, akamwambia alhasanatu biashri amthaliha, jema moja utalipwa mara 10. Lakini aya hizo hizo zinakwambia ila adhaafin kathira. Tumeelewana vizuri eh? Kwa mpaka double, kwa double nyingi mtu atalipwa. Na kama tunavyoambiwa siku zote kwamba Qur'ani inatoa targhib, kupendezesha sana, ili watu wazidi katika matendo yaliyo mazuri, kwamba yale mema mtu atakayofanya. Kwa mfano, mtu wa mwisho kabisa kuingizwa peponi, mtu wa mwisho kabisa kuingizwa peponi, huyu amemtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika watu ambao matendo yao mwanzoni hayakutosha. Yalipokuwa hayakutosha, wakaingizwa motoni. Kwa hivyo, lakini kwa sababu ya wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu atamtoa siku moja. Akimtoa atampeleka karibu ya pepo. Akifika kule atamwambia haya, ingie peponi. Yeye atasema mimi nitaingiaje peponi wakati pepo imechukua nafasi ya watu wake, kila mtu kashaingia kwake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia haya, tamani, na wewe unataka nikupe pepo ya aina gani? Atatamani mtu yule. Baada ya pale ataona pepo yake, kisha apewe mara 10 yake, mara 10 ya kile alichofanyeje, alichokitamani. Kwa sababu pepo moja mtu mmoja, ardhuha samawati wal ardh, pepo, narudia tena, ya mtu mmoja, ardhuha as-samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi, ya mtu mmoja. Allahumma ja'alna min ahli janna. Hiyo wa janna ardhuha samawati wal ardh sio ya watu wote, ni mtu mmoja mmoja. Inaeleweka? Sasa ikiwa upana wa pepo moja ni hiyo, alafu unaambiwa tamani, umetamani hivyo, alafu upewe mara 10 yake, ni pepo ya aina gani kwa mtu mmoja huyo? Na ni pepo kubwa nzuri yenye thamani kubwa sana. Sasa kuna kitu kingine, waridhwanu minallahi akbar, radhi ya Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa. Wale watu wakikaa peponi, kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe Rabbul Izza atakuja awaambie, atafungua pazia kisha awaambie, uhillu lakum ridwani, nimewahalalishia radhi yangu, fala askhatu lakum, sitowakasirikieni tena. Basi hapo hakuna kitu kizuri watakachopewa watu watakaoingizwa peponi. Hilo ndio kubwa watakaloliona, radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo.
Na tuko ndani ya Ramadhani, tukimuomba Mwenyezi Mungu pepo, tumuombe alfirdausul a'la. Ile nasaluka aljannata ilahi iwe ni nini? Firdausil a'la, pepo ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo basi, aya hizi kama nilivyosema hazina maelezo mengi, lakini tafsiri yake kidogo ni hiyo. Hatuwezi kuziunganisha na aya zinazokuja kwa sababu hizi zinazokuja hazielezi watu wazuri. Hizi zinazokuja ni walladhina kafaru, waliokanusha, waliomkanusha Mwenyezi Mungu, hawana nuru, ile nuru wameikosa, hawana hidaya. Baada ya kukosa hidaya, hawana amalu salihati, hawana matendo mema. Baada yake wamefika kwa Mwenyezi Mungu na lakini walipofika kwa Mungu huku duniani wakifanya matendo yanayoitwa mema, si wanajenga shule na si wanahudumia vituo vya mayatima, ni mema si mema? Na sasa wakifika kwa Mungu watayaona, watakwenda kulipo mema yao. Tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala. Je, hawa anawatambua? Hatuwezi kuzichanganya aya za leo na hizi zinazokuja, kwa sababu hizi zinazokuja hazituhusu kabisa. Mwenyezi Mungu atupe imani, Mwenyezi Mungu atupe takwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Allahumma ja'alna min as-sa'imin al-maqbulin. Allahumma ja'alna min as-sa'imin al-maqbulin, wa la taj'alna min as-sa'imin al-mardudin, wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اجعل لنا نورا في سمعنا، ونورا في بصرنا، ونورا في قلوبنا، ونورا في بدننا، ونورا عن يميننا، ونورا عن شمالنا، ونورا من تحتنا، ونورا من فوقنا، وزدنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. جزاكم الله خيرا إن شاء الله.